Nikasema ni vyema Watanzania tumsupport Diamond. Lakini kwa sasa umeona baada ya hizo statement na kila kitu, kuna watu wanajitokeza, sio wa kuupuuza pia. Yaani wasanii nao waanze kujifunza sasa kwenye akili zao ziclick kwamba kuna maslahi ya wananchi kwanza. Nimesema tukitaka kuwa na hivi vitu vinavyofanyika kwenye hizi nomination hizi ni nini, ni kwamba watu waangalie maslahi ya wananchi. Sasa leo umesikia kuna watu wanashindana kidogo, wanasema Diamond hajawahi kusupport wananchi wenyewe na nini na nini. Huu mjadala sio mdogo, lakini kwangu mimi bado naona kwamba tu support kilichopo tukipeleke mbele, kwa sababu almost wasanii wa Tanzania almost, yani wamebaki wachache sana ambao hawafanyi kile ambacho Diamond anakifanya. Sasa cha msingi hao wasanii wenyewe wajiangalie wenyewe kwamba wanafanya hiko kitu kwa ajili ya wananchi, wanafanya hiko kitu kwa ajili ya maslahi binafsi, wanafanya hiko kitu kwa ajili ya upendeleo na kuwapunguzisha watu wengine wakae nusu nusu. So to me, namsupport Diamond. Namsupport Diamond kwa sababu mimi ni mwanamuziki na ndio maana nikaisema ile mwanzo. Ila ni wakati sasa wanamuziki wenyewe kuanza kujifunza kwamba tunachokifanya kwenye maisha yetu ya kila siku tunaweza tukafanya bila watu. Je, tukifanya zile mziki wetu wa kuwagawa watu ile itatusaidia huko mbeleni? Ni funzo tu, yani hili ni kafunzo fulani kadogo tu kanakoendelea. Kana siasa hapo kidogo, kana matabaka, kana upinzani wenyewe kwa wenyewe kwenye mziki wao na vitu vingine kama hivi. Sababu hata wengine wanaopingana hapa sasa hizi wote wako kwenye chama, kama chama unasemea itikadi, wote wako kwenye chama kimoja. Sasa hao inatokea watu wako kwenye chama kimoja wanasupport vitu hivyo, lakini wanapingana. Kwa hiyo kuna watu wengine lazima wajifunze sasa jinsi ya kuchukuliana na kupelekana tufike kwenye level kubwa zaidi.
Profesa, ni kabla sijakuacha kuendelea na shughuli nyingine, nilikuwa napenda kufahamu, tumeona wewe ni kijana mdogo ambaye ni kijana tunaweza kusema katika siasa, vijana katika siasa ni vijana tunaweza kusema wadogo ambao mnawasilisha.
Sio mdogo, mimi nishakuwa dingi.
Tumeona hili ambalo limechukua vichwa vya habari leo la aliyekuwa DC wa Hai kupelekwa mahakamani kuhusiana na tuhuma ambazo zinamkabili na bado hajahukumiwa. Wewe unawaambia nini vijana ambao wanapata dhamana katika nafasi mbalimbali za uongozi, uwe UDC uwe ubunge, unawaambia nini?
Kila siku niko nasema tuna bahati sana vijana wa Tanzania kupewa nafasi na viongozi wakuu wa nchi, kuwa ma DC, kuwa ma RC, kuwa viongozi sehemu mbalimbali. Lakini tumie ile dhamana katika kiwango cha kutosha sana. Ya, kwa kilichotokea labda kwa Sabaya na vitu vingine ni vitu ambavyo vimetokea, na kama kweli serikali inasema imeona hivyo vitu vingine, zile tuhuma nzito sana. Tuhuma nzito sana, na vijana wengi tunajisahau kwenye vitu vingine kama hivyo. Lakini watu waelewe kwenye dhamana yote unayopewa karma iko pale. Karma maana yake ni kwamba chochote unachokifanya kwa mtu yoyote kitakurudia siku yoyote. Kwa ni kuwakumbusha tu vijana wote kwa aina yoyote, wasiwe viongozi wasiwe nane, karma inarudi muda wote. Yaani ile unachotendea wenzako kitakurudia wewe siku moja. Inaweza isiwe kwenye siku unayofikiria ikarudi na vitu vingine kama hivyo. So watu wawe makini, ukipewa dhamana itumie vizuri. Vijana tuwe nafasi ya kufanya hiki kitu na tutengeneze kitu ambacho kitakuwa Tanzania bora sana. Zamani ilikuwa kila kitu wanafanya wazee, tukalilia vijana tupewe nafasi. Sasa hivi vijana tunaharibu kuliko wazee, hadi wazee wanatushangaa. Kwa hiyo tukumbuke tu kwamba karma, unachomtendea mtu kitakurudia wewe, na iko hakina ubishi, na Mungu alisema hivyo.
Asante sana Profesa.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Majina naitwa Mkumbo Myonga, ni meneja ya bidhaa za internet Tigo Tanzania. Leo kwa kushirikiana na Infinix tumeungana na wenzetu Infinix katika uzinduzi wa simu mpya ya Infinix Note 10 na Note 10 Pro. Kama ilivyo ada yetu, sisi kama watoa huduma za mawasiliano kuweza kuhakikisha tunawaletea wateja wetu bidhaa ambazo ni bora zaidi na ambazo wanaweza wakatumia kwa experience nzuri bila kuwa na matatizo yoyote yale. Imekuwa ni ada kuweza kuwaletea simu hizi na lengo kubwa likiwa ni kwa ajili ya kuchochea matumizi ya internet nchini Tanzania, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuondoa kile kipingamizi au ile shida ambayo wateja wetu ambao wanakuwa wanaipata katika kuweza kutumia huduma za kidijitali. Na sisi kama ni mabalozi wazuri kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunawaletea wateja wetu bidhaa ambazo zinaweza zikawaunganisha katika ulimwengu wa kidijitali. Hatuwaletei au hatuwaambii wakanunue simu peke yake. Sisi wateja wetu wakija kununua simu katika maduka yetu wataweza kujipatia na internet bure kwa mwaka mzima. Simu hizi za Infinix zinakuja na ofa ya GB 78 za internet bure mwaka mzima, kwa maana kwamba kila mwezi mteja anapewa GB 6.5 za kutumia kwenye simu yake.
Tunao furaha sana kuweza kuwakaribisha wateja wetu katika maduka yetu kuanzia siku ya Jumatatu waweze kufika kununua simu hizi. Simu hizi ni bora kama ambavyo tumeweza kuelezea kwenye forum tofauti tofauti na specifications ambazo simu hii inazo na experience ambayo simu hii inayo kutokana na specifications ambazo ni nzuri zaidi na ambazo ziko improved zaidi, processor ambayo ni kubwa zaidi kuliko simu yoyote ile ya Infinix. Ukiangalia kamera, ukiangalia ina screen kubwa zaidi ya 6.95 inch screen. Ni kielelezo kwamba wateja wakitakapokuwa wananunua na kuweza kutumia wataweza kupata experience ya hali ya juu sana. Simu hii naweza nikasema kwamba hailengi kuweza kutatua tatizo moja tu, inatatua matatizo mengi sana, na inaweza nikasema kwamba ni simu bora kwa thamani ya pesa ya mteja ambayo analipa. Zamani tulizoea kuona simu zenye specification kama hizi zinauzwa zaidi ya milioni 2, lakini simu hizi sasa hivi zinauzwa chini ya 500,000 na zinapatikana kwenye maduka yote nchi nzima, sio sehemu moja kusema kwamba labda ni maduka ya Dar es Salaam peke yake, ni maduka ya Tigo nchi nzima.
Naitwa Aisha Karupa, ni afisa mahusiano Infinix. Leo kilichotukutanisha hapa ni uzinduzi wa simu mpya ya Infinix Note 10 na Note 10 Pro. Hii ni simu yetu ya kwanza naweza kusema ambayo ina processor kubwa zaidi kuliko simu nyingine yoyote ambayo tulishawahi kutoa awali. Infinix Note 10 Pro na Note 10 inakuja na processor ya G95. Processor kazi yake kubwa ni nini hasa? Processor kazi yake kubwa ni kuhakikisha kila matumizi, kila application katika simu yako inafanya kazi kwa wepesi na kwa haraka. Na kama wewe ni mtu wa ofisini, unaweza ukaitumia simu yako ya Infinix Note 10 kama kifaa chako cha kufanyia kazi zako, kwa sababu ina uwezo wa kufungua mafaili mengi zaidi, lakini na kufanya kazi kwa spidi ile ile. Lakini pia Infinix Note 10 ina kamera ya megapixel 64. Tunafahamu kamera ina matumizi mengi hasa kwa wafanyabiashara. Unaweza kuitumia simu yako ya Infinix Note 10 kupiga picha biashara zako na kukupa picha halisi, picha yenye muonekano mzuri, picha yenye kuvutia na kuweza kuendeleza biashara zako vizuri mtandaoni. Vile vile Infinix Note 10 ina memory ya GB 8, lakini ina, I mean hiyo ni RAM ya GB 8 na ina memory kubwa ambayo tunaita ROM ya 128. Hizi zinakusaidia kuweza kuhifadhi files nyingi. Naweza kusema hata kwa photographers, videographers, kupitia simu hii unaweza kuitumia kwenda kuchukua matukio na ukahifadhi kwenye hiyo memory ya hii simu pasipo simu yako kujaa au kuhitaji wewe kutumia an extra memory ambayo ni memory ya nje. Kwa hiyo unaona kwamba Infinix Note 10 inaweza kufanya vyote kwa spidi ile ile. Kwa ajili ya kuchaji simu yako, basi tumia Infinix Note 10 Pro, inaweza kusurvive na chaji kwa muda mrefu sana, na ndio maana tunasema kwamba unaweza kuitumia Infinix Note 10 Pro kwa masaa 11 ukiwa unasikiliza muziki. Yes, kitu kama hicho. Kitu chengine ni user friend. Ni simu ambayo si ngumu kwa kutumia. Mtu yoyote yule hata ambaye ni mgeni wa kutumia simu za smartphone anaweza kuitumia Note 10 pasipo kumsumbua. Swala jingine ni kuhusu design. Note 10 Pro ni simu ambayo iko simple. Si simu kubwa sana, unaweza kuiweka mfukoni pasipo kuharibu show ya nguo yako au muonekano wako, lakini pia ni simu ambayo inakufanya wewe uonekane ni mtu wa hadhi fulani na kupewa respect na kuheshimika. Leo kama nilivyosema tumezindua Note 10, I mean Note 10, lakini pia tumezindua kwa kushirikiana na Tigo na Vodacom. Hivyo basi endapo utatembelea duka lolote la Infinix au Tigo and Vodacom, basi utapatiwa ofa za GB za internet, ambapo kwa Tigo utapata GB 78 na kwa Vodacom utapata GB 96. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.